Bwana balozi kutoka Key Company, wauzaji wa viwanja kutokea Chanika. Nipo kwenye mradi hapa Chanika mwisho, njia ya kwenda Zingiziwa. Viwanja vimepimwa, njoo na milioni 4 tukupe kiwanja. Mradi huu ni milioni 4. Waonyeshe majirani baba, nionyeshe majirani. Ona majirani zako utakao unakaa nao. Majirani uombi chumvi wewe. Njoo na milioni 4 tukupe kiwanja, tupo Chanika mwisho tayari, yani tumezungukwa na watu. Mradi una huduma zote za kijamii. Hapa utake nini? Msikiti upo, makanisa yapo, shule zipo, majirani wapo. Njoo tukuuzie kiwanja, una hela nusu, njoo, una hela robo, njoo. Hata kama unataka kukikopa wewe njoo Key Company, tunakukopesha sisi kiwanja, unalipa kidogo kidogo. I say, njoo uone vitu bwana, watu wako site huku.
Key Company kwa viwanja bora vya uhakika.
Hilo imeisha. Mtoto mzuri. Kazi yule amepata.
Wewe Wenyashi, kwani unachukulia wateja?
Bana vipi?
Safi baba.
Safi za kazi.
Namshukuru Mungu.
Mpaka sasa hivi bado hujaenda kazini?
Eh, niko namalizia kufua afu niondoke.
Saa hizi saa 5 na bado unafua tu?
Ah, haina shida, naondoka tu.
Hiyo kazi vipi kweli mpaka sasa hivi?
Hamna, niko namalizia tu kufua nguo mbili zangu hapa tatu.
Nilikuwa sijaulizia swala la mshahara, vipi wanakulipaje wale?
Ah, nashukuru Mungu ananipa vizuri bwana. Ametokea kuniamini milioni 3.
Milioni 3?
Eh, kwa mwezi.
Waarabu wakulipa wewe milioni 3?
Ah, ametokea kuniamini.
OP gani analipwa milioni 3? Wakati wale makuli tu wenyewe pale walikuwa wanafanya kazi ya kubeba wenyewe tu hawalipi ile hiyo. Sasa hivi wanabeba na mashine ya kulipa milioni 3 OP.
Yaani sijaelewa hata kwa nini wametokea kunielewa rafiki yangu.
Haya, take care, mimi nitafuatilia hilo swala maana naona sikuelewelewi.
Haina shida mzee wangu.
Haya.
Baba bwana. Kija kujua huyu.
Baby, unajua toka jana sikuelewi eh? Nikikutumia message zangu unajibu ovyo, nikikupigia unajibu shoti, yani hata sielewi. Anyway, unajua nini baby? Nimekuita hapa na surprise yako. Unajua mimi napambana sana kwa ajili yako.
Mimi sina haja ya kupambana wala supply. Sawa bwana. Na haya mambo ya jana achana nayo. Nakuja tu hapa yenyewe nimekuheshimu. Nielekeze ulichoniitia mimi ni sample.
Sasa makasiriko ya nini na mimi napambana kwa ajili yako?
Sina haja.
Wow. Baby. Habari yako? Bila shaka huyu ndo ndugu yako eh?
Mm.
Kwa nilivyomuona huyo anafaa. Kikubwa tu ajue kusoma na kuandika. Vipi ndugu yangu?
Shwari.
Kwa muonekano wako kazi umepata. Maana pale ofisini kwetu tunahitaji mtu wa market. Kwa jinsi ulivyokuona ndugu yangu wewe, kazi umepata.
Sikia nikwambie kitu wewe dalali. Wewe mwanamke, si una ndugu kijijini? Wachukue ndugu zako. Mpe wewe apeleke kazini, sawa? Mimi kazi sitaki. Afu mzee, heshimu heshima bro. Shauri lako.
Kwani wewe una shida gani?
Sina haja.
Mbona mimi nashindwa kuelewa?
Mimi mwenyewe hata sielewi, sijui hata ana shida gani. Tuachane naye.
Unasema kweli mpaka sasa hivi Black Beauty hajafika kazini?
Mimi sijamuona mpaka saa hizi, mwenyewe nahangaika peke yangu, sijamuona mpaka sasa hivi.
Kwa nini anafanya dharau mtu kazi ameanza jana?
Ulize wewe bosi, kwa sababu ulikuwa unamchekea chekea, kaja hapa ukamuona yeye tena ndo wa maana, si wengine hatufai. Kiko wapi sasa?
Sio kumuona wa maana, wewe unawatiatia maneno hao ndo maana hawakai. Sasa mwambie kabisa asivuke geti langu, kazi basi, no job no kazi, asikanyage hapa, sitaki ujinga. Mimi nawekeza, sipati pesa, hakuna wateja. Yeye anakuja kazini muda anaotaka, toka asubuhi unahangaika peke yako, alafu wateja.
Tembea nao hapa, hawa wakikuona hawataki kununua vinywaji.
Sasa inakujaje hiyo kutembea na wateja? Ni moja ya huduma.
Ni sawa sasa, ndio maana hatupati wateja wapya. Kama tusipopata mfanyakazi mpya, ina maana hatuwezi kufanya biashara. Wewe unajua pombe bwana, mtu akishakunywa pombe zinaenda wapi? Inaeleweka hiyo. Kwa hiyo ninachokisema, natoka nikirudi nisimkute, yani hata akija kwa bahati mbaya mwambie tajiri mwenye baa yake kasema usivuke geti, full stop.
Hilo limeisha. Mimi mwenyewe kwa simtaki, maana amekuja hapa hatupumui, Black Beauty, Black Beauty, bora aendege tu. Hilo limeisha bosi wangu.
Haya. Haya. Kampiga hata amini yule.
Shishi. Atishishi. Kwani mikosa langu liko wapi?
Mimi sikuelewi bwana. Maana uniambia eti mtu wako simuelewi, unamaanisha nini? Yule mimi ni bwanangu au?
Mimi sijasema yule ni bwana wako, eh? Na kama maneno mabaya yeye ndo kanitukana mimi. Mimi kaniambia dalali nimenyamaza, eh? Au kwa kuwa hii tai, au kwa kuwa sijapiga pasi shati langu. Mimi sijapenda ile nimejitoa kwa ajili yako.
Mimi sikuelewi bwana, umesikia? Mimi sio chizi ambaye sijielewi eti nimtafutie bwanangu kazi. Unanichukuliaje kwanza?
Atishishe, mimi sijasema yule ni bwana wako. Na mwenyewe unajua kama kazi ni ngumu mjini. Ila mimi nimempambania akapata kazi kanitukana. Kweli? Huku kuna mtu gani anaweza akafanya vitu kama hivi? Na mimi nafanya hivi kwa ajili ni upendo Atishishi. Mimi nakupenda.
Bwana, mimi leo sina mudi, unajua eh? Yaani sina mudi kabisa. Ikiwezekana tutaongea kesho au kesho kutwa ikiwezekana.
Sasa una mudi kivipi wakati mimi sijaenda kazini kwa ajili yako?
Ndio ufanye uende kwa sababu mimi leo sina mudi.
Atishishi. Atishishi. Nisikilize basi. Huyo kama anavuta bangi aje atafutie hata chooni Atishishi.
Wewe mbona unaingia kwa kunyata? Eh? Wewe huu muda ndo wa kazi.
Madam, lakini nimesema nimechelewa na najisikia vibaya.
Hivi wewe Black Beauty. Wewe Black Beauty. Kazini unajua kabisa ni kuingia saa 7. Wewe unakuja saa hizi saa 10. Hivi kweli wewe unajielewa kweli? Sasa mama, sikia nikwambie tu kweli. Maagizo ndio pewa na bosi. Hapa wewe hutakiwi. Yaani wewe kazi tena basi. Maagizo nilokuwa nimepewa, hata ilo geti usiingie.
Madam, jana nimeingia kazini saa ngapi? Asubuhi. Kuondoka hapa nimeondoka saa 6. Nilikuwa kama ibilisi jana kama unakumbuka. Nazulula humu ndani kona zote za dunia niko mimi. Na wahudumia wateja tu. Nimeondoka hapa saa ngapi? Sio saa 6.
Wewe kufanya kazi kwako jana sijui kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku ni wajibu wako. Kazi maelekezo ulipewa. Kwa hiyo wewe ya muda sijui ya nini, sijui kona gani, sijui kona gani, hiyo ni kazi yako. Kosa lako wewe umeanza kazi jana, leo eti unajisikia vibaya alafu unakuja saa 10. Mwenye baa akasema hataki hata kukuona.
Sikusema najisikia vibaya. Naomba ndio siku langu basi naondoka.
Huyu anajifanya anamuweza sana bosi eh. Sasa sikiliza. Wewe si unataka mshahara wako wa jana siku moja?
Bosi.
Kaa pale umsubiri mwenyewe, atakapokuja mtamalizana. Ila kule kaunta kwangu sitaki nikuone. Wala sitaki matatizo na bosi.
Yaani hakuna shida. Sio umenielewa? Si kazi kukaa pale tu nimsubiri bosi. Mimi bwana msubiri. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mwache aje. Mimi mwenzake anijui vizuri. Waulize Buza.
Wewe unajifanya unamweza sana bosi.
Yaani naenda kumsubiri pale anigee dusko langu tu, mimi sitaki matatizo, anigee dusko langu tu niondoke. Nikakoroga hata uji tu, anigee dusko langu la jana. Sitaki fujo na mtu.
Jamani, yaani unafukuzwa unang'ang'ania kazini.
Sawa. Sawa. Sasa hizi bosi.
Hivi wewe kenge, hii ofisi unaona babako hii? Wewe umeambiwa kufika kazini saa ngapi?
Asubuhi bosi.
Kwa nini unakuja saa hizi saa 7, sio saa 8, sio saa ngapi? Unakuja mchana katika biashara yangu?
Jana niliaga najisikia vibaya.
Ulimwaga nani?
Madam.
Matroni pana muhusu nini wakati mimi ndo natoa idhini na jana umeondoka hapa hujaga kokote? Nakuja tu kuambia umeondoka kabla kazi haijaisha.
Lakini bosi,
sikia nikwambie bwana, sikutaki kwenye biashara yangu. Usiniambie nikusamee ibaya babako, ya mamako, ya Unajiamulia unavyotaka wewe. Unajua kwamba huu ni uwekezaji. Tumefanya uwekezaji wa hela nyingi mpaka panakuwa katika hali ya namna hii.
Bosi, mbona umefika mbali tena?
Karibu ni wapi?
Mbona umefika mbali toka tukumbuke mbali tuanze kulia hapa. Mimi mzazi wa kike sina. Kwa nini unafikia hatua hiyo bosi wangu?
Toka, sikutaki kwenye biashara yangu.
Ah, mimi hapa mimi siondoki bosi.
Sasa tunabishana.
Kwanza usinichanganye.
Wewe pia usinichanganye.
Tena usinivuruge.
Wewe ndio usinivurugi kabisa. Sikutaki kwenye biashara yangu, ondoka, get out here.
Bosi, mimi jana nimefanya kazi mpaka saa 6 asubuhi mpaka saa 6. Basi kama mshahara ni laki ngapi? 250,000 ndio. Basi jitahidi nige 100,000 tu, matatizo sio mazuri. Mimi nifutike.
Laki?
Nipe 100,000 nifutike.
Yaani ufanye kazi siku moja ulipwe laki. 100,000 kwa siku moja.
Ndio.
Jikatae wewe bwana, acha ujinga wewe.
Mzee, siku inabadilika kuaga saa 6. Nimefanya kazi mpaka saa 6. Hebu kuwa kwanza una utu. Kazi na utu mzee wangu. Nipe langu nitaondoka. Bila hivyo siondoki.
Unaondoka uondoke.
Siondoki.
Sije kubishiwa mwenzako mimi chizi. Takuvuruga sasa hivi.
Haina shida.
Toka. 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 Takuua kweli mimi. Nimefanya kitu gani? We Black Beauty.
Shida nini?
Naita kule Black Beauty, Black Beauty, ujibu chochote, huitiki chochote. Nini bwana, rudi kazini ukaendelee na kazi yako.
Nimeshasema mimi siendi kazini, sawa? Leo ungeniacha tu kama nilivyo.
Hivi kwani wewe huna adabu? Unajua nilichokuwa nakifanya ni kukukanya. Wewe ni sawa sawa na binti yangu wa kukuzaa, kwa sababu umesema ni kitoto cha 2000. Mimi mwanangu wa kwanza nimemzaa 97. Yaani Mkapa anaingia miaka miwili tu mimi ndo napata mtoto.
Sasa nikwambie kitu kimoja babu, sawa? Mimi hapa tuongelee masuala ya utoto, maana kitoto cha 2000. Hapa tunaongea masuala ya kazi. Pale nimekuelekeza bosi, mimi jana mzee wako nilikuwa naumwa, nimwambia hadi madam mimi naumwa, aniache na mimi nikapumzike. Kukwambia hivyo mzee wangu umekasirika. Wewe una utu kweli wewe?
Sio utu bana, kazi na pronoun zake lazima tufate utaratibu. Kazini kuingia ni asubuhi, kuna oda za supu, kuna vitu vingine. Unanjia saa 8 alafu nsikasirike kweli?
Ah, ina maana kosa moja umevunja chupa. Je, ningekuwa na makosa mengi je? Si ungevunja kreti wewe baba wewe?
Anyway, achana nayo hayo basi. Haya basi, tuongee kirafiki. Rudi kazini bana.
Hapana, mimi sirudi. Siwezi kurudi.
Hivi wewe Black Beauty unajua mimi nakuelewa wewe?
Unanielewa? Kivipi?
Kimapenzi.
Wewe ushakuntamkia mimi kama mimi unanipenda?
Ndo nakutamkia sasa.
Sasa mimi sina haja hiyo nikwambie ukweli, sawa? Alafu nikuelekeze kitu kimoja, sawa? Nalinga na maokoto yangu. Silingii mimi pesa ya bwana. Si unanisoma?
Bana, acha mipasho bana, wewe sikia mimi nimekuelewa tu, tukatulie tu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sitaki kabisa kusikia masuala ya mapenzi. Nishakwambiaga. Mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Sitaki.
Black Beauty, kuna lingine au ni hili hili? Bosi anamfuata mfanyakazi kumbembeleza arudi kazini, lakini mfanyakazi hataki.
Sitaki, wewe una roho mbaya.
Wewe ndio una roho mbaya, alafu wewe mshenzi bwana, una adabu basi kumbe bwana. Mimi nakuelekeza vizuri, wewe unanijejea juu bwana. Mimi na hela ujue.
Sawa.
Ile nyumba yangu pale, biashara yangu, guest yangu, mimi na hela mwenzio.
Basi sawa.
Ah, twende kazini.
Hapana. Labda niona tu leo naona kama pale kuna ibilisi, si ndio? Mimi niache mzee wangu kapumzike. Naona ibilisi kabisa, leo naona ibilisi. Alafu sihitaji ibilisi.
Kweli pale pana ibilisi, twende huko tukatulie wote.
Wapi? Wapi? Unikome. We mzee wewe. Kuna wazee kama wewe. Saizi wako huko mashambani. Wengine wanalinda viwanja, wengine mashamba, mabosi wanapelekea unga, sawa? Unikome. Sio type yako, itakupelekweta bure.
Ah, huyu anaringia nini huyu? Usijui mimi ananisumbulia katika kitu gani? Nyasi yenyewe ya Mloganzila haijakaa vizuri, kuna muda inakuja inaondoka, inakuja inakata. Ah, we kibong. We kibong bong. We kibong bong bong. Kwenda akwende. Yahunda Fafruki.